Mila ni Ihefu dhidi ya Simba Sports Club Under 20, mchezo wa mwisho kwa siku ya leo. Mchezo ambao bila shaka utakuwa ni mzuri kama michezo iliyopita, ikitanguliwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza kabisa Yanga akipoteza dhidi ya Tanzania Prisons, na mchezo wa pili Kagera Sugar wao wakionja joto juu dhidi ya Azam Football Club. Ni hapa ni Simba na Ihefu. Tusubiri tuone Simba ambao alikwenda suluhu dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo uliopita. Mila ni Ihefu dhidi ya Simba Sports Club Under 20, mchezo wa mwisho kwa siku ya leo. Mchezo ambao bila shaka utakuwa ni mzuri kama michezo iliyopita, ikitanguliwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza kabisa Yanga akipoteza dhidi ya Tanzania Prisons, na mchezo wa pili Kagera Sugar wao wakionja joto juu dhidi ya Azam Football Club. Ni hapa ni Simba na Ihefu. Tusubiri tuone Simba ambao alikwenda suluhu dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo uliopita. Wana kazi kubwa sana katika mchezo dhidi ya Ihefu.
Sugar wakilazimisha Simba Suluhu. Kwa hivyo ni timu mbili ambazo zina uchu kweli kweli wa kuvuna alama tatu katika mchezo huu wa leo.
Line up kwa upande wa Ihefu 4-2 ndio staili ambayo kwa Grayson Pangala, Edisa Folile, Salmin wakiwa hapo, lakini kwa Simba chini ya kocha Hassan Mgosi 4-2 na wao Abu Twalibu Binjo, Saif Suleiman, San Musa, Samuel Emmanuel na Mohamed Musa, Shafi Hassan.
Huwa lazima mtu apate ushindi.
Kipenga kimepulizwa. Ihefu dhidi ya Simba, michuano ya vijana hiyo chini ya umri wa miaka 20, TFF Premier League 2023. Jali mbaya sana hii. Yuko pale chini Pasco Miligo
Kwa jinsi ambavyo walivyoenda kuingiliana wote wawili, utaweza kuona jinsi ambavyo wanaugulia maumivu.
weka pira moja ndani sasa, nafasi kwa Simba, wanaondosha ule. Richard Kilanga anawekwa chini kule, foul. Jaribio hilo. Haya, mpira unakwenda nje, goal kick. Shamisha upande kwenda kutafutwa kule, Isaac Emmanuel anapita kule, Isaac Emmanuel kwa cross ndani na kwa Mohamed Musa, mpira anaupeleka wapi?
Ni mpira mzuri ambao umepigwa na beki wa kule Isaac Emmanuel. Kile ambacho amekuwa akifanya Shomari Kapombe katika timu ya kubwa, alienda kapesi kwenye eneo hili.
Steven Nyenge, head coach ama kocha mkuu kwa upande wa Ihefu, Steven Nyenge. Hassan Musa Mgosi, mchezaji wa zamani wa Mtibwa Sugar na Simba Sports Club, na warudisheni mali hapo na wapa Isaac Emmanuel, pangua goalkeeper Grayson Pangala, wananyosha kwenda kukaa vizuri vijana wa Ihefu. Shapenyeza pembeni huko sasa, weka cross moja ndani sasa, nafasi huku inakwenda huku, lakini kaenda kudive goalkeeper amekwenda nje kona.
Ilionekana kama ina madhara hivi, lakini ikazunguka. Skazo jaribu kuangalia, akasema hapana, siwezi kuiacha hivi hivi, akaamua kuicheza. Ihefu nao ni kama wajaribu kushambulia kwa kushtukiza zaidi.
Wanapopita mpira wanakuwa na kasi kwenda kushambulia wote, wakati mwingine na wagharimu idadi ndogo. Nako! Wana mipango bana, wana mipango. Tazama hata alivyokwenda, kaomba Mungu bwana, hiyo hapo. Hey. Jezi yake nambari 32 kwenda kucheza vizuri tena pembeni zake Emmanuel, weka moja nzuri kona kina oh! Lango liko wazi, goalkeeper hayupo. Wameosha vijana wa jukwaa Mbogo maji, filimbi imekwisha lia.
Ulikuwa ni mpira wa hatari zaidi ambao walipigwa na Isaac Emmanuel. Alipiga kwenye space ukaweza kufika vizuri, lakini unaweza ukasema ile defensive line ya Ihefu.
Ameanza kona fupi, cheza pira pale sasa kwa ndani huku, wanakaa vizuri. Seif Suleiman kairudisha, kipa Ihefu anapenda kuruka, bado anajaribu kutamba nayo, kaitanguliza ile, kazuiwa, foul. Ameingia kwenye kitabu.
Shapewa mtu kadi. Haya.
Tukavalishwa vizuri sana ile.
Haya, Simba katika mawindo, weka cross moja ndani. Oh! Imepotea ile, imekwenda zake. Ameshika kichwa chake Amini, miongoni mwa nafasi hiyo ambayo ilikuwa imetengenezwa.
Nilisema Simba wanapenda kutumia mipira ya cross, na kama Ihefu wakiendelea kuwaruhusu Simba,
Anapotea Ihefu. Haya, Mwani Tobias kamata goalkeeper.
ni kama alikuwa na haraka hivi, kwa sababu upande wake wa kulia kulikuwa kuna mtu.
Haya, hiyo hapo tena katika eneo sahihi. Oh! Nafasi yake ndani, Shabosh anapoteza, la haula. Hey. Sasa pale ndo anaitwa under 20.
Alichofanikiwa Mwani Tobias, ilipigwa vizuri, kakaa kwenye eneo zuri, lakini hakuwa na utulivu. Papara pengine kama angeweza kuchukulia, angechungulia vizuri zaidi goli liko wapi, angeupesa vizuri kwenye kamba. Unaweza kusema hii ndio nafasi ya wazi zaidi tangu mchezo huu uweze kuanza. Idi Salum.
Tari. Dakika 45 zimekamilika. Haya, karibu sana Chamazi, kipindi cha pili, mchezo kati ya Simba dhidi ya Ihefu under 20 2023. Azizi Nyoni Njala Mbaya cheza sigara na Abdul Kipenga kapita, unapoteza Simba. Jaribio ambalo linafanywa mapema kipindi cha pili, wanashindwa kuweka mpira kambani. Anaambia cheza mpira wewe kijana Mohamed Musa. Kwa chini goalkeeper.
Cross nyingine hatari zaidi alipambana nayo Mohamed Musa maeneo ya pembeni upande wa kushoto, lakini mlinda mlango Grayson Mpagala alienda kukumbana na Samson Emmanuel.
Ile Samson Emmanuel, Tarik Mohamed Musa amekwenda nje. Tarik Mohamed ameingia nambari 32. Mohamed Musa anacheza mpira tena kama goalkeeper. Mohamed Musa amekwenda nje.
Cross nyingine upande wa kushoto, lakini pia ukitazama jinsi ambavyo Simba mara nyingi wamekuwa wakiendelea kutumia mipira ya cross kufika kwa
Cheza pia. Weka mpira moja ndani huku Ihefu wanazengea zengea. Weka cross moja ndani huku nafasi. Oh! Tena under 20.
kama ingeweza kutumia vizuri, alikuwa ni yule Costa ambaye kipindi cha kwanza aliendelea ama alikuwa na mwiba wa hali ya juu kwa upande wa Simba, lakini hii haikuweza kufua dafu vizuri. Kunaonekana mabadiliko mengine kwa upande wa Simba, na bila shaka anakuwa analenga zaidi kwenda kutibu katika eneo la ushambuliaji. Simba wanahitaji goli.
Kuelekezwa Simba. Weka mpira moja mrefu huku. Nafasi tena kwa Ihefu inanyanyuliwa. Iwapo! Simba umeloa. Wajukuu wa Mbogo Maji, Ihefu Football Club wanaandika bao. Wanaoduaza Simba na wanaambiwa kaeni hapo hapo chini. Na somo likiwa linatolewa kwamba mpunga unalimwa vipi? Unalimwa namna hii. Simba wanaduazwa hapa. Simba wanaduazwa bao moja zuri sana wanafunga hawa vijana. Under 20 ya moto, kapu la magoli limelowa. Hawajui litaanzia wapi na linakuwa zito wakati halina kitu. Tazama, ilianzia mipango ya namna hiyo, kichwa kile cha nahodha Akaweka ndani ya kamba.
Ni goli zuri sana kwa upande wa Ihefu. Ilipiga cross moja ambayo kama sio kujituma kwa nahodha wa kikosi cha Ihefu pengine ingekuwa sio goli, lakini uwezo binafsi wa kwenda ndani ya kamba umeweza kuwa faida ya Ihefu. Ni mzigo mzito ambao wanawatisha Simba Sport Club. What a free header! Miongoni mwa magoli mazuri sana ya kichwa ambayo tumeyashuhudia hapa Chamazi. Ihefu anatangulia kwa bao 1-0 mbele ya Simba, nyingine kwa upande wa timu yake.
Hatari. Hawa Ihefu hawa wanakulia timing tu, ukiingia katika 18 zao shughuli yake inakuwa ni kubwa kubwa. Hawa jamaa beki zao bwana. Huko Sabila weka pira moja ndani katika lango la timu ya Simba. Kakimbilia kwenye usalama. Badiliko kwa Ihefu. Ameingia James Kibe. Weka pira ndani, ulikuwa unaingia wenyewe. Oh, hey. Ngoma ilikuwa inaenda. Haya. Weka pira moja ndani sasa. Nafasi. Hawa Ihefu hawa.
Ni mpira mwingine wa hatari ambao ulipigwa vizuri sana, ile aliweza kuconnect lakini hakuweza kuingia ndani ya kamba. Utajiuliza madhaifu ya Simba bado yanaendelea kuonekana katika eneo la ulinzi, hasa mipira ya juu imekuwa ikiwakuta zaidi Ihefu ama imekuwa ikitumiwa zaidi na Ihefu, kitu ambacho kinaweza kikaendelea kuwaumiza.
Haya. Mwamuzi anamwambia sogeni, hiyo hapo, hiyo ni foul.
Alienda akaluka kwenye
Weka pira moja mrefu ndani, cheza kwa kipa. Dondosha kwenye hatari. Simba wanajitahidi kufanya attempt zile, lakini bado mambo ni mazito. Ihefu hao tena. Ukiwa na tafakari pale, kichwa kinauma pale. Vijana wako wako nyuma, huwezi kuwa na amani na furaha. Mgosi Musa Hassan jaribu kuondoka tena huko, mpira unakwenda nje tena, wakafanikiwa. Boy Kimelia akainuka tena, anajaribu kucheza ule mpira, kona
makosa na kuweza kuyatumia
kona fupi kwenda kuoshanziana, kaa vizuri katika eneo la ulinzi. Wana nidhamu ya kulinda hawa Ihefu.
kubwa mno.
Haya, ushawekwa pembeni huko Simba katika mawindo, wanajaribu kuwatafuta Ihefu wako wapi, wajukuu mbogo maji wamefanikiwa kupita. Alipita William Baraka ama Baraka William. Haya. Haya, dakika 90 za mchezo kati ya Simba dhidi ya Ihefu zinamalizika. Wanaadhibiwa Simba ya Mgosi. Steven Nyenge huyo kocha wa Ihefu ameongoza vijana wake kupata alama tatu mbele ya Simba.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.